Ambalo nitalifanya kibible study, lakini litakuwa linaangazia roho ya unabii, hususa katika muktadha wa watu waliokufa. Watu waliokufa. Ni kweli kwamba mnamo nyakati hizi za mwisho shetani atafanya kazi kubwa sana, achanganye watu, kwa sababu watu tayari wanaamini katika misingi ambayo sio katika Biblia. Kwa Kiingereza tunatumia neno moja, spiritualism. Spiritualism, udhihirisho wa roho za wafu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 11 fungu la 14, Biblia inasema mnamo nyakati za mwisho shetani atajigeuza aonekane kuwa malaika wa nuru. Nyakati hizi za mwisho za kumalizia historia ya ulimwengu, shetani atafufua watu, babu zetu waliokufa zamani, awafufue, alete picha zao na watu muwaone kana kwamba ni wale, lakini hawatakuwa wale, zitakuwa ni roho zinazodanganya watu ili miujiza ifanyike mikubwa. Leo hii si jambo la ajabu kuona mtu amekufa, lakini watu wanakuambia hajafa. Hapana, Wasukuma walimchukua wakaenda wakamweka darini, alafu mkazika mgomba, alafu mnaenda baada ya kutoa hela fulani, sadaka fulani zinatolewa, unaanza kuona sinema za watu waliokufa zinaletwa, picha ile ya babu yako aliyokufa, mama yako aliyokufa, unaona inakuja. Ninaamini kuna watu wanaoteshwa ndoto, wanaona babu yao aliyekufa zamani anakujia kwa ndoto. Kuna kitu kinaitwa ATR, Africa Traditional Religion. Africa Traditional Religion pia ina mfumo wa kuabudu wafu waliokufa zamani. Kuna mawazo mawili yanayotawala dunia, na ili tupate kufahamu msimamo wa Biblia, msimamo wa kienyeji ATR, lazima tufahamu mawazo haya mawili, na haya mawazo mawili ndiyo yanayotawala dunia. Kuna wazo la Kiebrania, kuna wazo la Kiebrania, halafu kuna wazo la Magharibi. Wazo la Kiebrania linakuja kwetu kupitia kwa maandiko matakatifu ili tuelewe hali ya mtu ikoje. Mwanzo 2 fungu la 7, Biblia inasema Mungu akamuumba Adamu kwa mfano wake, lakini Adamu akawa kutoka kwa udongo, akawa hazungumzi, haongei, akawa ni sanamu. Alafu akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Hii ambayo tunaita soul. Soul. Hakuna kitu ambacho kinaitwa soul. Soul ni wewe jinsi ulivyo. Kila kitu ambacho kinakuhusu ndicho hicho sasa inaitwa kwa Kiswahili inaitwa roho. Sasa mwili ongeza roho. Roho ni hiyo pumzi ambayo unavuta, tutasema ni oxygen. Hiyo ambayo Mungu alikupulizia puani ukawa nafsi hai, ndio inayoitwa roho. Sasa ukichanganya mwili Alafu na roho unakuwa na kitu kinaitwa nafsi hai. Ninaamini tuko pamoja katika hiyo darasa la hesabu ya Biblia. Sasa unapokuwa umetokwa na roho, pumzi imekutoka, basi majina yako yanabadilika, unaanza kuitwa hayati, unaanza kuitwa marehemu, unaanza kuitwa aliyekuwepo. Watu wanakuogopa, wanakupeleka wapi? Kwa chumba cha kuhifadhi maiti, wanakupeleka kwa morgue, wanakupeleka kwa mochari, kwa sababu sasa tena wewe si binadamu wa kawaida. Na hiyo roho ambayo Mungu alikupulizia ndiyo ile wengine wanaposoma Mhubiri 12 fungu la 7 inasema, Biblia inasema mwili unarudia ardhi, alafu roho inarudia Mungu aliyeiumba. Sasa watu wanajua, wanaamini fungu hilo linakanganya kidogo. Watu wanasema okay, kama roho inarudi kwa muumba aliyeiumba, inamaanisha basi roho inaenda wapi? Roho inaenda mbinguni. Na huu udongo pia si ni Mungu alifinyanga akatengeneza binadamu? Kwa hivyo mwili na roho bado vilitengenezwa na Mungu. Sasa watu wengi wanaamini mtu akifa anaenda mbinguni. Nimewahi kuona hata Waadventista wa Sabato wengine ambao hawajakaa miguuni pa Yesu, wale wa kupayuka payuka, wale ambao wanakaa nyuma ya darasa, wale ambao wanakaa nje ya darasa. Na wengine wanaenda darasani bila notebook na kalamu. Wao wanaamini kama vile dunia inavyoamini, hawaamini kama vile Biblia inavyosema. Watu kama hawa wako na madhara ya kuchanganyikiwa, na mnamo nyakati hizi za mwisho watadanganywa sana, watadanganywa. Sasa kama roho inaenda mbinguni, roho inaenda mbinguni, sikiliza Ezekieli 18 anavyosema fungu la 20. Biblia inasema roho itendayo dhambi itakufa. Roho itendayo dhambi itakufa. Kulingana na Wayunani waliamini kwamba mwili ni muovu. Tatizo hili ambalo tunalishughulikia linatokana na Wayunani. Wayunani waliamini kwamba mwili ni muovu na sehemu ambayo inaitwa roho ni takatifu, inaendelea kuishi. Ndiposa wakaja na fundisho linaitwa immortality of the soul, kwamba roho haifi, lakini mwili kwa sababu una inclination ya kufa na kuwa na mawazo mabaya, basi mwili unakufa, roho haifi. Lakini kulingana na Wayahudi ambao kupitia kwao tulipata kufunuliwa maandiko haya, mwanadamu is an indivisible whole. Mwanadamu ni unit, kitu kimoja ambacho kimekamilika. Huwezi kutenganisha mwili na roho, alafu tena huyu mtu aendelee kuishi kupitia kwa kitu kinaitwa roho. Roho yenyewe haiwezi kaishi tofauti na mwili. Wakati kabla Mungu hajapulizia mwanadamu yule wa kwanza Adamu puani, mwanadamu alikuwa